25,000 vya intaneti katika masoko yote pamoja na vituo vya kidijitali 1450 kote nchini. Akizungumza katika uzinduzi wa kituo cha kidijitali cha Jitume katika chuo cha kiufundi cha Kajiado, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo amedokeza kuwa wizara yake ipo imara kuhakikisha kuwa maeneo yote ya vijijini yananufaika na mtandao wa kidijitali.
And moving forward, we will ensure that a total of 25,000 Wi-Fi hotspots are established in markets all over the country. 1,450 digital hubs will be in each and every ward in the country. Na vile vile tukisonga mbele tutahakikisha kwamba huduma zote za serikali zitakuwa kwa mtandao. Ile kitu inaitwa e-Citizen, mpango zote za serikali, huduma zote za serikali tutaweka kwa e-Citizen ili wananchi wapate huduma za serikali kwa njia rahisi. Hatutakuwa na haja tena tukisonga mbele kulazimisha wananchi kuenda kwa maafisi za serikali kufanya application ya kipande, kufanya application ya passport na vitu zingine. Hapana, tutahakikisha kwamba huduma zote za serikali ziko kwa mtandao. Sasa itakuwa kati yako na serikali na simu. Simu yako ndio itaunganisha wewe na nini na serikali. Hatutaki maneno ya kulazimisha wananchi kuenda kwa maafisa za serikali. Unakuta maafisa wengine wanaitisha hongo.
Ruto. This is a program that has been deemed to offer, of course, online solutions to our young people who are seeking employment. As you know, the world is changing and it's evolving. And now we are evolving to the digital age, to the world where you no longer need to tarmac and walk all the way to Nairobi to go to offices and look for jobs. You can actually look for a job at your fingertips in front of a computer. And I can attest that myself, having spent, of course, 28 years in America, and I know how important it is